Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani.
Huyu anaitwa Nasra.
Ndio,
Huyu atakuwa msaidizi wetu hapa nyumbani.
ni vizuri, lakini sikubaliani nalo sana hilo swala la kuwa na binti mwingine.
Kaumbea umbea fulani hivi, kaubiriti ngoma kati ya wewe na yeye, kati ya mimi wewe na yeye. Mimi sitaki kuonekana mimi mbea. Mimi sifa yangu mimi sina sifa umbea, na sifa kutafuta hela.
Hiyo kitu ambayo unasema kwamba maneno yamechukulia huko yamepeleka huko, oh, na sisi watatu nakuwa nazunguka namna hii na yeye, mimi sijui.
Naomi, Naomi. Ah, mke wangu huyo. Ah, niambie mambo vipi?
Mambo mabaya, yani hapa nina hasira mpaka nahisi kufa mwenyewe.
Ah, lakini pia mke wangu, mbona unapenda kuuani sana? Vipi? Kama una mimba vile.
Yaani huwezi amini nimetoka hapa nimeenda kibaruani. Sijamkuta Naomi wala harufu yake. Na kaondoka na funguo, hapatikani kwenye simu. Yaani dada alichonifanyia, amejua kunikomesha, amejua kuninyoosha huyo.
Pole sana. Na ndizo changamoto za wasichana wa kazi, ndivyo walivyo. Lakini ni kushauri kuwa usikate tamaa.
Sasa changamoto, mtu anajua kabisa inabidi tuingie kazini asubuhi, mpaka sasa hivi hajaja na unampigia simu hapatikani.
Inawezekana, unajua pia ni mwanadamu. Kuna uwezekano kwamba labda nyumbani kwao kuna kitu kimemsibu.
Kwa nini asiseme?
Ah, sasa unajua, yani wewe ulivyo na mimi na mwingine ni tofauti. Kila mtu ana akili yake ya kuzaliwa. Ufahamu wake inawezekana ni mdogo kuliko wewe unavyofikiri. Kwa hiyo ningekuomba kuwa punguza pressure. Acha kupaniki mke wangu. Huwa nimekuzoea kuwa wewe ni mama mwenye furaha siku zote. Sasa nikikukuta katika hali kama hii, najisikia unyonge sana mke wangu, tafadhali. Hebu furahi.
Sasa unajisikia unyonge wewe ili unaliona dogo.
Ni kubwa, lakini kuna sababu ya kuacha stress zote na kujua kwamba maisha si kila siku yanakupasa ukasirike, unune, unazeeka haraka ujue.
Huyu bwana. Bora tu nizeeke, sio kwa hicho alichonifanyia Naomi.
Usijali, atakuja kazini. Mimi nina imani.
Una imani nini? Wewe unajua alipo? Si angepiga simu.
Haka mimi sijui mahali popote alipo, lakini ninatetea kwa sababu ni binadamu na yule ni binti mdogo bado. Hajajua hata kwamba maisha yana thamani gani, bado hajajua, hajajitambua.
Binti mdogo? Binti mdogo amezijua shida, anakuja mikono nyuma anakuja kuomba kazi, sasa hivi anajikuta anajua. Yule binti mdogo namuona mdogo eh?
Okay. Basi nikuombe kuwa huu ni wakati wa kufurahi mimi na wewe. Tuachane na masuala ya kazini. Kwa kwanza nina furaha kukuona.
Mimi hata sitaki.
Na naomba ucheke, ukicheka hivyo nasikia raha sana mke wangu.
Hebu niache.
Nimemiss utani wako.
Makubwa. Ukisikia kumbuka ndo leo. Haya, unakwenda kumtembelea mtu nyumbani kwake, taarifa hujatoa. Nafika pale hayupo. Na mimi sina senti 5. Njaa hizi zatupeleka pabaya. Achia kama mazuri. Basi ondoke. Subiria kama ametoka basi akirudi unajikuta.
Usiniambie na nyumbani hajarudi. Maana mimi jana juzi aliondoka na funguo. Jana nimeenda kazini sijamuona. Nimekaa nimesubiria we, ikabidi nirudi zangu nyumbani. Leo siku yangu ya off, sijaenda kazini. Nimebaki tu nyumbani nafanya kazi zangu. Mimi nikajua yupo kazini.
Huwezi amini, jana Naomi hajarudi nyumbani. Na isitoshe amesababisha mimi kunipa hofu kubwa kulingana na tatizo alilonalo.
Tatizo?
Tatizo lenyewe hataki mtu yote ajue.
Hataki mtu yote ajue?
Ndiyo.
Hilo ni tatizo gani mpaka yeye hataki mtu yote ajue?
Kifafa.
Ana kifafa?
Ndiyo.
Na kwa nini hukuniambia mapema?
Nilishindwa kukuambia tangu awali nilivyokuja. Nilidhani labda nikikwambia unaweza ukamwachisha kazi.
Ah, ulikosea. Kwa nini kuniambia mapema na angepata matatizo akiwa kazini ningefanyaje jamani?
Ila huu muda sio wa kulaumiana. Ni kushirikiana mimi na wewe kujua wapi nitampata ndugu yangu Naomi. Sielewi atakuwa amepatwa na nini. Sijui atakuwa amedondoka barabarani au sehemu yote mbaya, sababu lazima huwa ananipa taarifa.
Hili bara lingine haki ya Mungu. Hili tatizo lingine sasa.
Shoga, tangu ujue kutachi sasa tusipumue mundani. Maana tunashindana, ukitachia huku mimi natachia huku.
Kio. Mzania bado na kitochi chake sahau ndugu yangu. Dunia yote unajua sasa hivi iko kwenye simu.
Mhm.
Eh.
Haya, nakuona maana sasa hivi selfie hazikupiti.
Sio unaona hii hapa. Nakumbuka tuipige jana pale.
Wewe mwenyewe.
Eh.
Mapozi yote ushajua sasa hivi. Haya. Vivi? Vipi tena? Unasemaje? Ngoja kwanza. Naomi amepotea, haya amepotelea wapi? Wewe acha utani bwana. Mtoto wa watu ujue huyu. Sasa amepotea amepotelea wapi? Au umemzingua wewe? Ah, mimi sijawasiliana naye. Au na labda namba za mtu wake wa karibu ambaye unaweza ukapiga ukampata yeye? Mimi niko nyumbani, yani sijatoka kabisa leo.
Vipi?
Sio vipi?
Mhm.
Kuna mdada pale nilimpelekeaga kwenye biashara yake, aliniomba nikamtafutia.
Mhm.
Sasa ndo ananipigia simu hapa ananiambia amepotea.
Kapotea vipi? Binadamu anapotea kama kuku.
Ndio mwenyewe hata sielewi, sijui kamuuzi.
Lakini si unajua tabia za ndugu yako wewe.
Kumekucha.
Haya, tuwasikilizaje.
Ila sio rahisi, mtu msichana mkubwa kabisa anaweza kupotea. Labda kaenda kwa bwana wake.
Ndio mtakavyosema hivyo mnakuta kesho kwenye mtaro. Binadamu sio usimsemee hivyo ndugu yangu. Wewe unaweza sema yuko kwa bwanake, kumbe mzee kapata matatizo. Na akipata matatizo wewe ulompelekea pia umo.
Sasa mbona mama unanitisha tena?
Eh. Ndio uende sasa ufuatilie ukajue mtoto wako anapata tatizo gani. Wewe ndio ulompeleka kwa hiyo rafiki yako. Si ndio?
Mke wa mimi huyo.
Bora hata umekuja mwenzangu tusaidiane kuwaza, maana
Kuwaza nini tena mke wangu?
Naomi amepotea.
Naomi.
Yaani mimi hapa sielewi nifanye nini, Sijui nianzie wapi. Ukisikia balaa ndo hili.
Yaani mke wangu nataka kusema kuwa Naomi hayo haonekani, haji kazini ama mpaka kwa umeshaenda ukaulizia kwamba hayupo.
Baba, yani ninavyokuambia tumeshaenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Haonekani kwao, haonekani huku.
Mpaka polisi mmeenda.
Mtoto wa watu huyo.
Kazi.
Mimi juzi hapa najifanya kununa, nimevimba kama andazi limekosa nani, limekosa mafuta hapa nakwambia. Kumbe mtoto wa watu hajarudi nyumbani.
Anyway, mimi nafikiri kuwa yule ni mtoto wa kike mke wangu. Inawezekana kapata mchumba, kaolewa, ni taarifa tu hawajaleta nyumbani kwao basi. Mimi nina imani kitu kama hicho.
Spencer. Spencer. Unajua hichi kitu yani unakichukulia kawaida.
Sina maana hiyo.
Kwa nini asiage kama amepata mchumba? Hilo si ni jambo jema? Kwa nini asiage? Kwa nini asipige simu?
Unajua kuna wasichana wa shamba sana. Yaani anaamua kuchukuliwa kijanja janja. Anahisi pengine akianza kutambulisha yule jamaa hata kubalika kwao na mambo kama hayo. Acha kuwa na pressure.
Niache kuwa na pressure eh? Wanamtaka mtoto wao hivyo. Na ukumbuke yule mtoto mimi ndo nilimpokea. Familia nzima wanajua yupo kazini. Haya ndo mtoto wa watu amepotea, wanamtaka sasa. Mimi sijui nafanyaje, nimechanganyikiwa, sijielewi, sijui, yani moja haikai mbili haisimami.
Sasa sikia. Mimi nakuahidi kuwa wacha kuwaza. Nitahakikisha nahangaika kwa kila njia, kila namna kuhakikisha kuwa tunajiondoa katika balaa hili. Wala usijali. Mimi si mume wako? Si unaniamini kweli kweli?
Spencer, tunajiondoaje?
Ndo sasa mimi nina masela kibao, nina watu kibao, ninaowajua, nitahakikisha napeleleza nyumba kwa nyumba hadi tunajua Naomi yuko wapi. Kwa sababu hatuhusiki. Wewe uhusiki, mimi sihusiki. Iweje sasa tuingie sisi kwenye msala? Hatuwezi, hatuwezi mke wangu. Kwa hiyo naomba wacha kuwaza, wacha kuumiza kichwa chako. Tafadhali mke wangu. Mama. Usianze kupasuka akili zako, bado mtoto mdogo.
Haki ya Mungu.
Mimi nafikiri endelea na kazi yako, andaa mambo.
Unaliona dogo baba. Mwenzio hapa nishapungua zaidi ya kilo 5.
Yaani vivi mpaka nimepatwa na kihoro. Naona yule mtoto ananicheza afu sijui hata anacheza ngoma gani. Shavurugwa mpaka dakika hii.
Mama, miadi tumbo la uzazi lenyewe linaniuma. Yaani linakata kabisa, hata sielewi.
Sasa atakuwa wapi? Mbona nitafutie mimi majanga? Mimi nitaenda kusema nini kwao?
Wewe unasema hivyo? Mama, mimi sijielewi, silali kwa ajili ya yule mdada.
Au wewe ulimuuzi na wewe?
Mama, nimemuudhi mpaka ameondoka na funguo za ofisi. Tumeondoka vizuri tu, tulivyomaliza kazi zetu shoga yangu, mimi nikaondoka na yeye akaondoka na funguo ili kesho yake awai kurudi kazini.
Na wewe utamwachiaje funguo yule?
Na sasa mama, kila siku anaondoka nazo, mimi naondokaga nazo funguo mara moja moja. Wakati mwingine anatokaga anakuja huko kwako na anamwacha kazini, anafunga mwenyewe anaondoka. Yaani mimi hapa sielewi, sielewi, sielewi.
Yule mtoto wa watu, lakini sasa tunafanyaje?
Moja labda tusubirie hizo taarifa za huko polisi, na huyo bwana Spencer akaniambia na yeye atafanya mpango huko anafuatilie nione itakuwaje. Lakini mimi hapa sielewi.
Kwa hiyo yani wewe umerelax kabisa, yani unataka usubirie.
Ndio maana nimesema mimi kitu ambaye nilikuwa sitaki, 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 lakini bado naendelea. Unamaanisha nini?
Hivi mwanaume una nini?
Nakuuliza unamaanisha nini?
Nakwambia na wewe una nini?
Mimi hujui mimi nina nini? Humu ndani ni nani mwanaume kuliko mwanaume mwingine?
Naomba uache kunipiga.
Nauliza nani mwanaume kushinda mwanaume mwingine? Wewe unanijia saa ngapi kila siku? Na nakwambiaje? Eh? Naongea na wewe usiniangalie. Hivi unanijua vizuri au unanisikilizaga tu? Mimi najua wewe hapo unanionaga sana sana kwenye redio alafu unanisikiliza kwenye video. Una maana kabisa.
Hivi utabadilika lini?
Kubadilikaje? Kubadilikaje hapo unaponiona kubadilikaje? Unataka nibadilikeje?
Sio kubadilika mwili wako. Utaacha tabia yako lini?
Ipi?
Unajua mimi na kwetu. Unajua umenikuta kwetu wewe.
Na mimi na kwetu. Hata mimi si umenikuta kwangu.
Usininyanyase nyanyase kwenye nyumba yako, umesikia?
Usininyanyase kabisa, sio kwa sababu nakaa hapa kwako ndo naona sijui nikueleweje wewe mwanaume. I'm sick and tired of this.
Unielewi vipi? Unielewi vipi? Mimi nakaa hapa nazungumza na wewe hapa kipindi yote, naotoka mpaka jasho naongea na wewe kitu moja kitu hiyo hiyo. Yaani natumia nguvu kuongea na wewe kitu moja.
Nakwambiaje?
Toka hapa. Mwanamke utulii, nasema tulia nyumbani.
Nitoke niende wapi?
Fanya hapa 1 2 3 hamuna. Wewe unanijia nyumbani saa ngapi?
Mara kwanza nilikwambia nini?
Eh?
Mara kwanza nilikwambia nini? Sitaki kufugwa. Sikukwambia masharti yangu, si nilikupa sharti hilo. Ukumbuke?
Mama, kwani mimi nimefuga wewe?
Kumbe kunifanya mimi nije hapa kwa mfano na kwenye biashara zangu, nije hapa saa ngapi? Unataka nije saa ngapi?
Hiyo ni taratibu ya kazi.
Nije hapa saa 6.
Hiyo ni taratibu ya nyumba.
Mama, nimerelax vipi wakati nimeenda polisi? Eh? Nimehangaika ninavyojua mpaka nimechoka. Spencer akasema naye atanisaidia kutafuta. Yaani mimi hapa sielewi. Lisa, tangu huyo mdada amepotea. Sili mimi humu ndani, wewe mwenyewe unaniona vizuri. Sinywi maji mimi. Silali usingizi.
Bora wewe ya yote unayafanya kwa mapenzi yako. Mimi simu unavyoona inaita kama customer care. Nikikaa kidogo hiyo, nikikaa kidogo hiyo, yani sijui hata nawajibu nini wazazi wake. Nishavurugwa mpaka dakika hii.
Yaani ukisikia balaa ili linatutembelea kila siku ya Mungu, leo hili kesho hili, leo hili kesho hili. Sasa sijui hili tunalitua vipi. Mimi sielewi kabisa. Nikajua hata mwenzangu utakuja na mawazo mengine na angalau ni tujazilishie, na wewe unalalamika kama mimi. Mama, hebu ingia kwanza ndani tukae, labda tujue tutafanyaje.
Lakini sio hiyo kitu ambayo unasema wewe kwamba eti oh, sijui nikufuge, sijui nikufuge. Wewe nikufuge, wewe ni ng'ombe au ni mbuzi ama ni kuku nyumbani?
Ndo ujishangae.
Twende kimpangilio, twende kimpangilio, na sio hiyo kitu ambayo unataka kunifanyia mimi.
Naomba uniachie.
Nitakusaba, nitakusaba.
Unizabe. Hebu jaribu. Jaribu.
Wewe unijuagi mimi akili zangu eh? Mimi akili yangu imechafurugikaga.
Anakujua vizuri.
So, akili yangu imechafurugikaga na nimesema tu kwa hapa. Muda ambaye na kutoka kazini kukuja nyumbani uje muda ile. Kwa hiyo mimi nipike chakula, wewe ukuje ukule, si ndio? Niweke nikutengee maji ya kuoga, si ndio? Nani kaoa mwenzake?
It's up to you.
Nini?
It's up to you. We.
Unaniambiaje? Unaniambiaje? Unanitukana? Unanitukana mimi, unanitukana?
Kapalalai.
Nakuuliza unanitukana? Unanitukana nikufumue hapa vichwa vya moja kwa moja.
Niachie. Hebu jaribu kunifumua. Jaribu kunifumua.
Takuweka mimi hapa. Wewe unanitukana umesemaje? Umeniambiaje?
Sitaki.
Unijui vizuri wewe. Na nitakukomesha, nasema unijui vizuri.
Mwanaume unagugu wewe kama nini?
Na umesema?
Unagugu mwanaume wewe.
Hiyo ni gubu tu.
Ukakasi gugu wote unao wewe mwanaume.
Hiyo gugu ni nini? Gugu ni nini? Maswala kuleta maswali yako ya Kiswahili hapa mimi sitaki.
Kwa hiyo Jenini, huo ndio ukweli. Tumejaribu kuhangaika mimi na mke wangu kwa kila njia. Tumeenda mpaka huko chini kwa kina mzee Atoi Abdi Mwanga, kwa kina mzee siku mbili, kote tumetafuta, lakini hatujamuona kabisa. Sasa sijui wewe labda pengine kwamba ni jitihada gani ambazo umezifanya huko kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, kwamba umeshaenda enda kote huko.
Yaani mimi nimezunguka kama katapila bovu, unajua? Nimeenda kwa Naudhifa ambaye ndo rafiki yake kabisa anayeshinda naye kutwa nzima. Amesema naye hakumuona. Nimeenda kwa mama Vanessa naye anasema pia hajamuona. Pia hata kwa mama ambaye ametuchukulia kama ndugu zake, vile vile hajamuona na ana siku kadhaa hajafika kwake.
Pole sana. Na basi mimi nikuombe kitu kimoja. Kwanza punguza pressure. Punguza jazba. Relax. Alafu tuendelee na jitihada, juhudi za kumtafuta usiku na mchana. Mwisho wa siku tutagundua wapi yupo. Unajua watoto wa kike unaweza ukakuta yuko sehemu salama kabisa. Mimi na wewe leo tunahangaika, machozi yanakutoka, hatujui yuko wapi. Mwisho wa siku tunakuta yuko kwa mtu katulia. Kwa sasa cha msingi ninakuomba ndugu yangu, punguza hizo hasira. Hebu nakuomba futa kwanza hayo machozi tafadhali.
Huwezi kujua ni kiasi gani naumia.
Mimi ninajua, naelewa jinsi gani moyo wako unavyopasuka.
Mimi namjua vizuri mdogo wangu Naomi.
Hata kama unavyosema kwamba angekuwa kwa mtu ametulia, lazima angenipa taarifa. Chochote kile anachokifanya huwa ananipa taarifa. Lakini kwa hili mimi naona limezidi sana.
Hivi unafikiri kwamba ni wewe peke yako unaumia? Mke wangu halali. Swala la msingi pia tulitoa taarifa kwenye chombo cha serikali. Kwa serikali nayo inahangaikia. Hebu tuache nao wafanye kazi, na sisi tukiwa tunaendelea na mapambano. Na wakati unatafuta sasa, usiwe hivyo, usiwe katika hali hii. Hali hiyo itakusababishia matatizo kwenye mwili wako pia. Wewe hapo ulipo sasa hivi ukapata maradhi, hautakuwa na nguvu ya kumtafuta ndugu yako. Lakini ukiwa na afya bora, tutaweza kushirikiana na kumtafuta. Sawa besti yangu? Tafadhali. Nakuomba, ninakuamini kuwa unaweza kujicontrol na hakika tutampata ndugu yako. Popote pale alipo tutampata. Tena tutampata na imani akiwa hai.
Unahisi ukiondoka itakuwa ni sahihi kweli kabla sijajua nini kinachoendelea mamangu?
Polisi wanalifanyia kazi na wamesema kwamba watanipa taarifa zozote zitakazokuwa zimetokea.
Nilikupigia simu ndugu yangu, hatujaweza kuwasiliana, hujanijulisha chochote.
Hapana, mimi bado kupigia hiyo simu.
Sijakupigia simu?
Acha. Huko napokwenda sio. Nakwambia kabisa huko nakokwenda sio.
Ni Shem nilikupigia simu wewe.
Mimi umenipigia simu saa ngapi?
Hivi unampenda kweli mume wako?
Yes, nampenda sana.
Sana eh?
Yeah.
Na mnapendana kabisa.
Tena tunapendana sana, sana.
Kweli?
Ndio.
Ukikumbuka, ukijua na kusaliti unamfanyaje?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana.